Kwanza hii imekuongezea hali ya kujiamini kwa kiasi gani kuishi kama shabiki wa Yanga? Unafika umeshinda dabi.
Imeniongezea uwezo wa kujiamini, sio kuniongezea tu kwa sababu nilichokuwa nakifanya nilikuwa nakijua.
Ulikuwa unafanya?
Yaani kutoka nguvu mbili kwenda Yanga, si kwamba nilikuwa nimeota, nilikuwa najua nini nafanya. Na umeona ile nabii watu wamenipa kwa sababu ya namna ambavyo sijawahi kufelifeli kama ambavyo mchungaji leo kazungumza hivi, kesho anazungumza hivi. Yaani maneno yake mwenyewe anayatupa.
Alafu nishakwambia ni mara ya mwisho kusema nguvu mbili. Ile inaitwa nguvu moja.
Nguvu moja.
Ja.
Simba moja.
nguvu moja. Nguvu mbili inatoka wapi?
Umeelewa?
Wala nyuma mwiko hamna.
Hamna, nyuma mwiko ipo.
Ni daima mbele, nyuma mwiko.
Nguvu moja ipo moja tu.
Kasuga, sijawahi kufeli hata siku moja hapa. Yaani kuja kwenye media hapa kupewa risiti kwamba kuna jambo nilizungumza nikalopoka. Sasa ninachokizungumza, mimi siwezi kukaa kumlaumu Ramadhani Kayoko.
Kayoko. Kwa nini?
Ni bonge moja la referee. Umeelewa? Na amechezesha vizuri sana. Na mimi binafsi nimeenjoy sana mechi kwa sababu kwanza nilikuwa uwanjani. Siwezi kumpa lawama zozote wala shutuma zozote.
Kwa nini? Meja unakuwa tofauti na watu wote?
Wote. Kwa sababu mechi mimi siishi kwa mitazamo ya watu, namna ambavyo nilichokiona. Unajua kwenye mpira asijui watu wanaangaliaje.
Tuambie kwa nini Kayoko hatakiwi kulaumiwa na unaamini kacheza
Mpira ule ulikuwa na kasi sana, alafu mpira ule wa dabi, alafu hayo matukio ambayo wanalaumu ni matukio ambayo yanatakiwa linesman ndio ayaonyeshe. Kwa sababu referee si kila tukio analiona. Na ndio maana ana wasaidizi. Labda kuna matukio kama ya penalty sio ya nini, ungesema wale linesmen pale wamezingua, mimi ningeelewa. Lakini kumlaumu moja kwa moja Kayoko hapana. Alafu mimi hata kama amezingua, binafsi ndio kitu ninachokitaka. Na kicho nipeleka mimi Yanga ni kwa sababu ni watemi majianti. Unapokaa timu inacheza nyumbani kwake ambao nguvu mbili wanacheza nyumbani kwao, alafu wanatajiri namba moja kijana Afrika, wana kila kitu, maana uwanja wa kama ni si kuloga kulini watakiwa wafanye wao. Alafu ubaya ubwela wote, alafu mtu analalamika.
Ubaya ubwela wote.
Hao watakiwa wachekwe. Yaani nguvu mbili watakiwa wachekwe, yani tuwazomee kwa sababu ni wazembe. Yaani uwanja wa kwako, usi uchai wa kwako wewe, una tajiri Afrika. Maana huyo anaitwa tajiri Mashaka. Wana tajiri ya Afrika ambaye ndio ana fedha kuliko hata tajiri yetu. Lakini bado wanalalamika. Unalalamika nini? Kayoko anatakiwa apewe tuzo. Yaani sisi mashabiki wa Yanga tunatakiwa tumzawadie tuzo Kayoko kwa sababu kachezesha vizuri mechi na ushindi mimi nimeufurahia mno. Na mimi hapa naitwa Meja Ramadhani Kayoko.
Nabii Meja. Ha? Meja
Ramadhani Kayoko.
Huyo
Angewaua.
Na tuuaje? Sio kuuliwa. Ile ni mechi.
Huyu atakuwa sio mzima.
Ramadhani Kayoko hajachukua mpira akauingiza golini. Umeelewa? Ile faulu imepigwa na Clatous Chota Chama, umeelewa?
Chama.
Golikipa wao kaita Tambwe Mbwe anataka kucheza na jukwaa. Goli tumepata. Sasa utasema lile sio goli halali. Labda waje shabiki wa nguvu mbili aseme kwamba lile sio goli halali.